Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Mpenzi mtazamaji wa Moli Online TV, gari limeweza kuisha lote kama unavyoona, na mpaka sasa anapozungumza gari limeteketea takriban lisali moja. Tuko hapa tukishuhudia kuteketea kwa hili gari lakini mpaka sasa gari la zimamoto halijaweza kufika na kuweza kusababisha foleni. Yes, foleni imekuwa kubwa kwa sababu hakuna magari ambayo yanaweza kuruhusiwa kupita hapa kwa sababu ya hii ajali ya moto. Gari linaisha, linazidi kuisha takriban lisali moja, lakini hakuna msaada wowote ambao umekuja mpaka sasa hivi, wala gari la zimamoto. Tunaendelea kusubiri, tunaendelea kuwa hapa. Tumezungumza pia na baadhi ya mashahidi ambao waweza kushuhudia tukio hili, lakini mwenye gari mwenyewe ameshindwa kuzungumza chochote kwa sababu ya tukio kama hili, kwa amekosa maneno ya kuzungumza yoyote, ila tutajitahidi tupate nafasi ya kuzungumza naye, tuambie nini kimesababisha kwanza mpaka gari kupata moto, lakini pia majanga kama ya moto wanashauriwa kuwa na bima. Tutamuuliza pia kama ana bima, basi itakuwa imemsaidia kwa upande wake. Kwa hiyo mtazamaji wa Moli Online TV, endelea kuwa nasi, tutakupa kila taarifa ambayo inaendelea, tutakujuza kila kitu kinachoendelea hapa.
Yes, hatimaye zimamoto wameweza kufika na kuweza kuzima moto, lakini wamefika muda tunaweza kusema wamechelewa kabisa, maana wamefika gari limeteketea lote, lakini kwa usalama wa raia wengine na magari yao ilistahili wafike na kuweza kuzima moto, na wamefika wakizima moto na kuacha eneo la barabara salama ili usafiri uendelee kama kawaida, watu wengine waweze kupita kutokana na ajali ambayo imetokea usiku huu.
Kama Ruben ni kwa mbaya, mpigie hoteli mwanangu.
Zimamoto wanaendelea na kazi kuweza kumaliza moto kabisa na kuweza kuacha.
Haya poa.